Hii ni Arusha One Digital ya bana, mimi naitwa Mega. Hakikisha umesubscribe, lakini pia usiache kulike na kucomment kwa kila ambacho kinakuwa kinawekwa humu, kwa sababu kinakuhusu wewe. Sasa habari ambayo ni kubwa sana kwa siku ya leo ni habari ambayo inamhusu Abdulaziz Abubakar Chende. Sisi tunamfahamu kama Dogo Janja. Habari ni kwamba inasemekana Dogo Janja amemshambulia mtu kwa risasi, na jeshi la polisi mkoa wa Arusha limesema linafanya uchunguzi juu ya tukio hilo la kushambuliwa kwa risasi kwa Bakari Halifa Daudi mwenye umri wa miaka 18 ambaye ni mkazi wa Sombetini hapa jijini Arusha. Taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Arusha SACP Justin Masejo imeeleza kuwa Bakari alipigwa risasi na Dogo Janja kutokana na kile alichodai kuwa alikuwa akijihami. Lakini pia taarifa hiyo imeongeza kuwa Bakari na mtu mwingine mmoja walitaka kumvamia Dogo Janja wakati alipokuwa akishuka kwenye gari lake, na hiyo ilikuwa ni siku ya Jumamosi, Agosti 23 mwaka huu majira ya saa 5:30 usiku. Nikinukuu taarifa ya polisi inasema kuwa kwa mujibu wa uchunguzi wa awali, wakati Abdulaziz mkazi wa Levolosi alipokuwa akishuka kwenye gari, alidai kutaka kuvamiwa na Bakari akiwa na mwenzake wakiwa na silaha ya jadi. Hali hiyo ilisababisha mtuhumiwa huyo, yaani Dogo Janja, kutumia silaha aliyokuwa nayo na kumpiga risasi Bakari. Mwisho wa kunukuu. Na inaelezwa kuwa mpaka sasa jeshi la polisi hapa mkoani Arusha limeshawakamata watu wawili kuhusiana na tukio hilo, na wamesema uchunguzi zaidi unaendelea. So hakikisha ya kwamba umesubscribe kwenye chaneli yetu na tutakujuza ni kipi ambacho kinafuata. Hii ni Arusha One Digital.